Mtazamaji, katika udondozi wa magazeti katika awamu ya kwanza ya Jambo Tanzania. Habari Leo nikianza nalo hapa katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: sura nne za Dr. Magufuli kutumbuliwa Kitwanga, anajali kazi, maadili, hajali muda wa uteuzi, uswahiba wala siasa. Watumishi wa umma watakiwa kuwa tayari wakati wowote. Swali lililobainisha ulevi wake kurudiwa, waziri mkuu anena. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini habari picha hapo unamwona waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akiweka mshumaa kwenye kaburi, lakini pia anaonekana Flaviana Matata. Vile vile anaonekana waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba kwenye maadhimisho ya miaka 20 ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba ambapo mamia ya watu walipoteza maisha. Vile vile katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo kuna habari inayosema wizi, rushwa, uongozi dhaifu vya itafuna TANESCO, kauli ya Muhongo. Lakini pia kuna habari isemayo ukomo wa miliki kumaliza migogoro ardhi. Hilo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania ndo liko kwenye televisheni yako kwa sasa, na unachoona hapo kilichomponza Kitwanga ndio habari ambayo imepewa umuhimu wa juu katika ukurasa wa mbele hapa. Mambo kadhaa yakiwemo mawili mazito yanatajwa kuwa nyuma ya uamuzi mzito uliochukuliwa na Rais Dr. John Magufuli kutengua uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga. Juzi usiku Rais Dr. Magufuli alitangaza kumtimua kazi Kitwanga kwa maelezo kwamba aliingia bungeni na kujibu swali lililohusu wizara yake akiwa amelewa. Kwa undani utaipata ukurasa wa 4 habari hii. Lakini pia kuna habari isemayo Wilson Kabwe mwaka 1956 hadi 2016, mazishi ya mkurugenzi Kabwe, serikali yatengwa. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Familia ya aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam marehemu Wilson Kabwe miaka 60 imesema itasimamia shughuli zote za mazishi yake na haihitaji ushiriki wa viongozi wa serikali, naandika gazeti Mtanzania. Gazeti Mzalendo lenyewe linasomeka hivi: kitendawili cha waziri Kitwanga chateguliwa. Lakini pia habari picha unaona hapo kama ambavyo magazeti mengine yameonyesha waziri wa habari hapo Nape Nnauye, Flaviana Matata, lakini pia anaonekana waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba, kumbukumbu ya miaka 20 tangu ilipozama meli ya MV Bukoba ambapo takribani watu 1000 walipoteza maisha. Lakini pia kuna habari isemayo wananchi wengi kumilikishwa ardhi, kauli ya Lukuvi, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam afariki dunia. Hizo ndo habari ambazo zimepewa uzito wa juu ukurasa huu wa mbele wa gazeti Mzalendo. Majira lenyewe linasomeka hivi pia: Wilson Kabwe afariki dunia, ni aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kabla ya kusimamishwa na rais Aprili 19 mwaka huu. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, kutumbuliwa Kitwanga kwaibua mjadala mzito. Vile vile kuna habari isemayo Maalim Seif kunguruma Dar es Salaam leo, na habari nyingine hapa BAKWATA ya laani mauaji msikitini. Nikiangazia gazeti la Kiingereza la Sunday News lenyewe linaandika waziri mkuu atoa ufafanuzi kuhusu kutenguliwa kwa uteuzi wa waziri Kitwanga, asema ni sawa. Ndivyo ambavyo anaandika gazeti la Sunday News. Nikiangazia sasa kurasa za michezo na burudani za magazeti yaliyotufikia studio asubuhi hii, lakini nianze na magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani. Spoti Starehe kama unavyolitazama hapo linaandika refa wa Yanga Angola, siri za vuja, TP Mazembe Malawi, kumbe walishaonya ngoma hakujua tu. Haya. Habari nyingine, Ronaldo aoga saa 9 usiku. Haya. Unaipenda Simba? Hii ni habari nyingine hapa katika ukurasa huu wa mbele. Shangilia sasa. Haya. Gazeti la Spoti Starehe hilo. Gazeti la Spoti Leo michezo pia linaandika wachezaji Yanga sasa mamilionea. Pluijm kufumua safu ya ushambuliaji Yanga, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini ikilitazama gazeti la Dimba lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika vita mbele, Yanga yatolea macho bilioni 1.3 za CAF, Pluijm tumejipanga, yoyote na aje tu. Haya, Simba Sports Club ya nasa mafundi Mtibwa ni Ibrahim Jeba na Ali Shomari. Vilevile kuna habari isemayo jembe jipya Arsenal hili hapa. Arsene Wenger ameanza kukiimarisha kikosi chake cha Arsenal baada ya kufanikiwa kuinasa saini ya kiungo na nahodha wa Borussia Mönchengladbach Granit Xhaka. Haya, nikiangazia magazeti mengine kurasa zake za michezo, Majira linaandika ligi kuu huhitimishwa leo, nne za shuka daraja kujulikana leo. Vilevile kuna habari isemayo Pluijm nipo tayari kucheza na timu yoyote.
Gazeti Mzalendo lenyewe linaandika ligi kuu bara kuhitimishwa leo. Vilevile kuna habari isemayo Lady Jaydee aiteka da, Sharapova abuya dawa miaka 10. Gazeti la Mtanzania, vita ya Simba Azam, tamati ya ligi kuu. Nimalizie na gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo, ligi kuacha vilio na vicheko, kocha Simba aipa somo Yanga CAF. Haya, hadi hapo basi tunahitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Tafadhali fuatana nasi.